Leo hii Nandy ameachia rasmi ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Leo Leo, akiwa amemshirikisha Papa Mobimba Mopao Koffi Olomide. Lakini nyuma ya video ambayo bado haijatoka, kuna mtu ambaye amehusika kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba Nandy anapendeza, lakini pia Koffi Olomide pia anapendeza. Na obvious amekuwa akionekana kwenye videos mbalimbali za wasanii pia akiwa anawapendezesha. Si mwingine bali ni NOEL. NOEL, mambo vipi?
Yes, safi sana Rick Media.
Uko poa?
Very good. Yeah, namshukuru Mungu.
Kuwa stylish wa namna kipekee sana, jinsi ambavyo wasanii wanakuthamini na wanakutumia sana kwenye video zao mbalimbali. Nataka kufahamu hii ndoto ya NOEL kudeal na wasanii imedumu kwa muda gani mpaka leo hii tunaiona sasa inafanyika?
Kudili na wasanii si kwa kipindi kirefu sana. Before nilikuwa na zaidi nashughulika na mitindo katika upande la like, beauty. Kwa mfano kama ukiangalia ma Miss Tanzania back the time, modeling, all that, ni kudili na warembo. Kwa hiyo hivyo nilikuwa na zaidi deal nao sana, lakini nitaibadilisha vipi sana, ndio huyo kubadilika katika kazi, ndio nikaja nikajikita kwenye usanii, kudili na video za kisanii za kuvalisha hapa kwenye miaka ya nyuma nyuma hapa kidogo, lakini back the time nimeanzia kabisa kwenye mitindo zaidi kwenye beauty, yeah.
Kuswitch kitu kipi hata ambacho kilikuhamasisha wewe kuswitch sasa kutoka kwenye mitindo ya moja kwa moja kule ukahamia sasa uje na deal na wasanii? Yani msanii akitaka kushoot video yake basi lazima jina la NOEL lije kichwani mwake.
Moja ni kibiashara zaidi, jingine ni vyote ukiongelea mziki ni fashion. Kwa hiyo jinsi gani hiyo fashion yako utakuwa umepeka the message deliver kwa watu kile ambacho unachokiona, kubadilisha jamii, mtazamo wa kijamii. Ni mziki ndo ukiangalia ndo umeshika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nikasema why not kwenye mziki tu introduce the fashion. Kwa hiyo ndo the team, ma designer tofauti tofauti, mafundi tukiwa tunashirikiana nao katika kubadilisha tasnia nzima ya fashion Tanzania kupitia mziki na sanaa nyingine.
Okay. Nao umetokea kama mmoja kati ya watu ambao wamempendezesha Koffi pia na Nandy kwenye video. Nataka kufahamu nani ambaye aliconsult, Nandy mwenyewe, Koffi Olomide, lakini pia tunafahamu status ya Koffi Olomide ni kubwa sana kwenye muziki ulimwenguni. Kukuamini sasa ukahusika kwa namna moja ama nyingine, ilikuwaje?
Firstly kabisa ambaye alinitafuta ni Koffi. Nilikuwa naongea na Koffi, naongea naye Koffi mara kwa mara. Koffi ndo alinitafuta kabisa, kuna kazi ambazo nakuja kufanya Tanzania, naomba tuandae mazingira fulani ya nguo. Then ndo management ya Nandy kanitafuta pamoja na Nandy mwenyewe kwamba tunatakiwa tukae kikao katika uandaji wa video. Kwa hiyo tuseme aloanza kabisa ni Koffi, ambapo kwa sababu na mazoea mazungumzo naye katika muda mrefu, kwa hiyo kidogo ilikuwa ndo call yake ya kwanza ya. Na
Tukija kwa Koffi, amekuwa akivaa nguo za kitofauti sana. Haikukupa mtihani labda wakati mgumu sana kuamua kwamba nitamvalisha hivi apendeze? Na yeye mwenyewe pia anaonekana yuko vizuri kwenye masuala zima ya fashion. Na hakukuwa na ugumu labda hakukupa challenge kuhakikisha kwamba anapendeza, lakini pia Nandy aende sawa na Koffi Olomide?
Si mara kwanza kumvalisha Koffi, lakini pia mimi mwenyewe napenda vitu vigumu, sipendi vitu ambavyo normal, vitu vimezoeleka. Kwa hiyo napenda challenge katika ugumu katika kazi yangu. Kwa hiyo nifurahia na pia yeah, ni Koffi kama nilivyokuambia, sio mara kwanza kumvalisha, kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu kikweli.
Lakini pia tumeona ukiwa unafanya kazi na wasanii wengi sana NOEL, haikuwahi kufika stage labda msanii fulani anakuambia nataka nivae kama fulani, alafu kizingatia wewe kwako wewe kama designer anaweza akakushusha kwamba naonekana mbona kama narudia mambo. Haujakutana na hii changamoto kwa wasanii, labda kwa sababu fulani amependeza umemvalisha na anakuambia mimi kama yule nahitaji yani?
Kwanza wewe sio mteja wangu ambaye atakuja kwangu, lazima tu sit katika new ideas. Kwa hiyo lazima tukae kwenye kwa kila mtu ambaye anakuja, maana ni haitoki kwa msanii pekee yake, hata hivyo kwamba director ambao wa video anaongoza. Kwa hiyo lazima ideas zetu zinatofautiana, mtu fulani na mtu mwingine. Kwa hiyo hamna mtu ambaye kusema anakuja direct kusema nataka nitoke kama mtu fulani, basi huyo ajue kile anachokifanya, ajiamini. Kwa hiyo lazima uweke new idea yako then tuitengeneze vizuri.
Tumeona ukiwa unafanya kazi na Diamond sana sana. Sawa, umefanya kazi na Diamond, complication yake kwenye kazi iko vipi? Nafasi yake ni kubwa sana kwenye muziki na namna ambavyo watu wanamwangalia ni wengi sana. Yuko vipi kwenye swala zima la fashion, anazingatia vipi? Na umewezaje kumbadilisha pia? Maana siku hizi bana kumkuta Diamond kavaa jeans ni zari sana.
The guy is a perfectionist. Ndo kitu ambacho najivunia kwa kila siku kujifunza kwake. Jamaa anafanya kazi sana. Kwa hiyo Kwa hilo mimi pia inanifundisha zaidi na kupenda kazi yangu zaidi na kufuata mienendo ambayo anaenda yeye kufika mbali zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo sana na sana. Naam.
Noel, umekuwa ni designer wa kipekee au naweza nikasema kwenye entertainment umefanikiwa jambo moja. Unaweza kufanya kazi na Alikiba, unaweza kufanya kazi na Diamond, unaweza yani watu ambao wanadhaniwa labda hapo ni mahasimu, wewe ukafanya kazi na huyu, ukafanya kazi na huyu na wote ukawa nao vizuri tu. Umewezaje hili kulishinda hili ambalo wengi wanashindwa, labda akiwa anafanya kazi na Diamond anapata shida kufanya kazi na Alikiba, labda na Harmonize na nani?
I think narudiaga kila siku mambo binafsi ya mtu sipendi kuingilia, hata mwenyewe privacy zangu vingine usiviingilie. Kwa hiyo mtu ambaye unaingilia privacy yake, kwa obviously hapo ndo matatizo yanapoanzia. Jua kilichokupeleka sehemu, fanya kile kilichokupeleka. Watanzania tunapenda sana kuchambua chambua vitu kuundani undani, ndo kazi ambayo I think ndo kazi kubwa sana ambayo tunapenda hiyo. Lakini kwa mtu ambaye umesoma, unapenda kitu unachokifanya, I think utaongozwa na ile misingi na ya kazi ambayo inakupeleka. Basi hilo tu.
Chochote cha mwisho?
Tanzania tupende kazi zetu za hapa, support madesigner wa hapa, support wasanii wa hapa. Kwa hiyo hiyo pamoja itaijenga Tanzania katika sura nyingine tofauti.
Shukrani sana.
Thank you so much.